Kwa hiyo bila kujiandikisha muweze kupiga kura. Kwa hiyo naomba sana muweze kujiandikisha mpige kura. Lakini kuna watu bado wanachanganya kati ya uandikishaji wa zoezi lile daftari la kudumu la wapiga kura ambalo zoezi lake litafanyika mwakani, ambao mlipata kile kiparata, na uchaguzi huu na uandikishaji huu, vitu viwili tofauti. Huu kwa ajili ya serikali za mitaa ampati kiparata, lakini mtaenda kujiandikisha kwenye level ya kitongoji. Lakini ule mwingine ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao wa mwakani, ule ndio maana umepewa na kiparata maarufu kama kikatio, kwa sababu kipindi kile sasa wewe kikatio chako kitakuwa muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe sana tofauti hiyo muweze kuijua. Kwa hiyo ni vizuri mkaenda kujiandikisha. Usiseme kwamba anishajiandikisha kile, hutaweza kumchagua mwenyekiti wako, hutaweza kumchagua mwenyekiti wa kitongoji wako, wala serikali ya kijiji. Kwa hiyo mkajiandikishe kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Tayari waandikishaji wameshapewa semina. Zoezi litaanza kuanzia tarehe 11 kesho kutwa litaanza kwenye wilaya yote, na tuseme nchi nzima itaanza kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo mimi niwaombe, niwasisitize, niwakumbushe wana Hanang wenzangu, wana Hirbadaw wenzangu, wana Maisaka wenzangu, siku ya tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 ni siku tutakazozitumia kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la kitongoji unachoishi. Tupo pamoja wapendwa? Kila mmoja wetu usipoteze hiyo nafasi, kwa sababu afisa mipango tumemsikia, ili uweze kupata sifa ya kuweza kuchagua kiongozi sahihi atakayemsaidia Mheshimiwa Rais ambaye anapambana. Tumetoka kutoka Hanang mpaka tunafika hapa, tumeona miradi kadhaa ya majengo ya shule, majengo ya zahanati, miundombinu ya maji na miradi mingine mingi. Sasa tunahitaji watu wa kumsaidia mama. Tupo pamoja eh? Lazima tupate watu sahihi wa kumsaidia nani? Mheshimiwa Rais. Sasa tunapataje watu sahihi wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kusimamia rasilimali fedha ambazo nyingi analeta, kusimamia miradi mizuri bora inayoletwa na Mheshimiwa Rais? Lazima tuwe na mamlaka kama wananchi ya kuchagua viongozi sahihi watakaosaidiana na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumeona tufike mchana huu. Tumeanza kuongea na watu wa Gidika, tumeongea na watu wa Mulbadaw, na sasa tumekuja hapa Hirbadaw. Tunaendelea kusisitizana, kila mwananchi awe sikio la mwananchi mwenzake, tuende tukakumbushane. Tarehe 11 mpaka tarehe 20 ni siku chache, tuzitumie kujiandikisha. Na yule ambaye anapata mkanganyiko kati ya uandikishaji huu na ule uliopita, mwambie tu kwa kifupi, ule uliopita utakusaidia mwakani kwa ajili ya kuchagua mbunge, diwani na Mheshimiwa Rais, si ndivyo? Lakini huu utakusaidia kuweza kumpata mwenyekiti wa kijiji pamoja na serikali yetu ya kijiji. Tupo sawa wapendwa? Kwa hiyo naomba sana kila mmoja wetu awe sikio la mwingine, tukahamasishane, asibaki yeyote nyumbani. Tuje kwenye eneo la kujiandikisha kwenye kitongoji chako unachoishi, uwe na nguvu na haki ya kuchagua kiongozi wako sahihi na kiongozi bora. Narudia, aweze kuja kusaidiana na Mheshimiwa Rais kusimamia miradi mizuri na bora inayoletwa na mpendwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa wapi? Wa Tanzania.